Ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Neema na Kweli yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unayenisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Neema na Kweli. Mafundisho haya pia unaweza ukayapata katika YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi, na ukifika pale subscribe, ukisubscribe usisahau kubonyeza kengele, lakini pia kila utakapoangalia video yoyote basi usisahau kulike na kushare. Kwa kufanya hivyo unakuwa umeshiriki katika kueneza na kusambaza injili kwa haraka zaidi. Lakini pia kama ungependa kupata mafundisho ya kwa njia ya sauti, basi unaweza kutupata katika Google Podcast, katika Apple Podcast na katika Spotify. Andika Mwalimu Huruma Gadi, alafu ukishaandika Mwalimu Huruma Gadi basi utaingia pale ndani, uta subscribe, alafu utapata mafundisho sio haya yaliyoko tu, hata ya nyuma ambayo ukupata labda fursa kusikia na ungependa kusikia, labda una maswali katika maeneo fulani fulani, unaweza ukaenda ukapakua ukasikiliza offline. Lakini pia kama ungependa kupata mafundisho haya pia katika simu yako, kwa maana kwa njia ya WhatsApp ama Telegram, basi kuna grupu linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tu ukasema niunge katika namba 0789 500242, 0789 500242, nawe utaunganishwa. Nitoe shukrani za pekee kabisa kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Neema kila siku. Kwamba umekuwa ukifuatilia vipindi vya Neema na Kweli kila siku, mafundisho ya Kristo ukisikiliza, lakini pia ukihamasisha wengine waweze kusikiliza, lakini pia ukienda ukifundisha na kuwashirikisha wengine kile ambacho mwenyewe umejifunza. Hivyo umekuwa ukithibitisha kwa vitendo kwamba ni mwanafunzi wa Kristo. Hongera sana rafiki. Nikushukuru pia wewe ambaye umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Asante sana kwa maombi yako, asante sana kwa uaminifu wako. Hakika kazi yako ni njema na matunda na matokeo tunayaona. Lakini pia zaidi ya yote nitoe shukurani kwako wewe ambaye umefanya maamuzi ya kuwa partner, unashiriki kila mwezi kuhakikisha kwamba unachangia gharama za injili, kwamba injili kwa njia ya redio, ili watu wengi zaidi waweze kufikiwa. Na unaweza usijue tu kuna watu wangapi ambao wanatoa shukrani kwa Mungu kwa sababu ya wewe kuwezesha injili kuwafikia kwa njia ya redio. Wako watu wengi sana maisha yao yamebadilika na kugeuka kwa sababu ya kile ambacho wamekisikia kupitia vipindi vya redio. Kwa hiyo nikupe hongera, lakini pia nikutie moyo, usiache, endelea kusimama na uaminifu huo huo. Hakika mchango wako ama matoleo yako ama sadaka yako ya upendo inaleta tofauti katika maisha ya watu. Kumbuka kila unachokitoa tunatumia kulipia gharama za redio, kwa sababu tunarusha kwa gharama, haturushi vipindi vibure, na kwamba hatuna labda wafadhili kutoka nje. Kwa hiyo ni matoleo kama ya watu kama ninyi ambao mnatoa kila mwezi ndio mnasababisha kwamba tunaweza kufikia watu kwa injili. Basi baada ya kusema hayo, tunaendelea na somo letu tunalosema nafasi ya neema katika fedha na uchumi. Tumeshaangalia mambo mengi. Sasa tulishaangalia kwamba ili uweze kupata neema ya Mungu basi lazima uende kwa Yesu Kristo. Lazima ujinyenyekeshe, ujitiishe chini ya mkono hodari wa Bwana ambaye ni Yesu Kristo, kwa kumtwika fadhaa zako zote. Na jana nilikuwa nimeleta topic nikasema kwamba, ama nilikuwa nimekuuliza swali na nataka niendeleze kidogo, maana najua watu watakuwa wamebaki mnaning'inia, kwamba je, Yesu Kristo ni Bwana katika biashara yako? Je, ni Bwana katika afya yako? Je, ni Bwana katika familia yako? Ana nafasi gani? Na nikasema watu wengi Yesu Kristo amekuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao kwa maana ya kuwapeleka mbinguni. Zaidi ya hapo hawamtegemei Yesu Kristo kwa kitu kingine chochote. Na hii ni aibu kwa Mkristo. Hii ni fedhea kwa Mkristo.
Actually naweza sema haya ni matusi kwa Yesu Kristo na kwa Roho Mtakatifu na kwa Baba pia. Kwamba tumemwamini Yesu Kristo, tumempokea, amekuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tunajua sasa tuna insurance ya moto, bima ya moto, kwamba tutaenda jehanamu, tutaenda mbinguni. Kwa hiyo tumemaliza maisha yetu yote ya kila siku. Yesu hana sauti, hana udhibiti, hawezi kutuelekeza kitu. Na hili ni tatizo. Ilhali Bwana Yesu mwenyewe anasema kwamba kondoo wangu wanaijua sauti yangu, sauti za wageni wala hawazijui, wakisikia wanakimbia. Na kwa bahati mbaya sisi tunakimbilia sauti za wageni badala ya kuzikimbia. Na nikakuuliza swali, nikakuuliza, je, Yesu ni Bwana kwa kiasi gani katika biashara yako? Je, Yesu ni Bwana kwa kiasi gani katika afya yako? Ana sauti kwa kiasi gani katika biashara yako, katika afya yako, katika familia yako, katika maamuzi yako ya kila siku? Nafasi yake iko wapi? Tukija katika eneo la fedha na uchumi, ama katika eneo la afya, ama katika eneo la mahusiano, kati ya wewe na Yesu, nani ni Bwana juu ya hiyo situation? Nani ni Bwana kati ya wewe na Bwana Yesu? Nani ni Bwana juu ya afya yako? Nani ni Bwana juu ya fedha na uchumi wako? Unasema ni Yesu, kwa sababu tunapenda kujibu hivyo kipendwa. Hiyo ndo najua. Okay, nikuulize, kama ni Yesu, ana sauti kiasi gani? Kabla ya kufanya maamuzi yako, huwa unamsikiliza? Ana input kiasi gani? Anachangia kwa kiasi gani katika maamuzi yako? Sasa tulienda tukaangalia story ya Yusufu. Nataka tena tukasome tena kidogo. Tukasema Yusufu ni picha ya Kristo. Kwa hiyo tuende kwenye Mwanzo 39, nitasoma mstari wa kwanza hadi wa 6, alafu tutaangalia mambo machache, alafu tutaangalia sasa tunawezaje kuchukua hatua ya kuhakikisha kwamba Yesu Kristo amekuwa Bwana katika maeneo yote ya maisha yetu. Okay. Mwanzo 39 mstari wa kwanza. Anasema basi Yusufu akaletwa mpaka Misri, naye Potifa akida wa Farao mkuu wa askari mtu wa Misri akamnunua mkononi mwa hao Waishmaeli waliomleta huko. 2. Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akastawi, naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Misri. Tuko sawa sawa? Ni kama vile ambavyo Bwana Yesu alivyokuja ndani yetu, amekuja na baba yake. Tunakwenda sawa sawa? Ukisoma kwa mfano Yohana 14 mstari wa 23. Anasema mkinipenda mtashika neno langu, na baba yangu atakupenda na mimi nitakupenda, nasi tutakuja na kufanya makao. Kwa kama ambavyo Yusufu alienda nyumbani kwa Potifa, basi Bwana Yesu naye amekuja ndani yetu kuja kufanya makao. Kumbuka sisi ni nyumba ya Mungu. Okay. Ukisoma Waebrania 3:6 anasema hivyo, ukasoma Waefeso 2 mstari ule wa 22 anasema hivyo. 3 mstari wa 3, tuko Mwanzo 39:3. Anasema bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye na ya kuwa Bwana anafanikisha mambo yote mkononi mwake. Sasa kumbuka Biblia inavyosema habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akaenda kila mahali akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa sababu Mungu alikuwa pamoja naye. Swali langu ni hili, je, unatambua kwamba Yesu Kristo yuko ndani ya maisha yako? Yuko ndani mwako? Je, unatambua Yesu Kristo alivyokuja ndani mwako alikuja na baba yake, kwamba Mungu yuko pamoja naye? Je, unatambua kwamba Yesu wa Nazareti yuko ndani mwako na Mungu yuko pamoja naye? Kama ambavyo Yusufu alivyokwenda kwa Potifa kwamba Mungu Bwana alikuwa pamoja naye. Je, unatambua hilo? Okay, tunaendelea kupiga hatua. Mstari wa 4. Hapa naweza 3 tena. Anasema bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye na ya kuwa Bwana anafanikisha mambo yote mikononi mwake. 4. Yusufu akaona neema machoni pake akamtumikia, naye akamweka awe msimamizi juu ya nyumba yake, na yote yaliyomo akayaweka mikononi mwako. Naomba nikuulize swali. Je, Yesu Kristo amepata neema mbele ya macho yako? Na kuuliza ndugu unanisikiliza, Yesu Kristo amepata neema, kwa lugha nyingine amepata kibali mbele ya macho yako kiasi kwamba sasa unamruhusu ashughulike na maisha yako, unamruhusu ashughulike na afya yako, unamruhusu ashughulike na fedha na uchumi wako, unamruhusu ashughulike na mahusiano yako. Je, amepata kibali? Je, amepata neema mbele ya macho yako? Wewe mwenyewe ndio unaweza kujibu hilo swali. Kwa hiyo anasema Yusufu akaona neema machoni pake akamtumikia, naye akamweka awe msimamizi juu ya nyumba yake, na yote yaliyomo akayaweka mikononi mwake. Kwa hiyo anasema kama Yesu Kristo amepata kibali, mbele ya macho yako. Kama Yesu Kristo amepata neema mbele ya macho yako, basi utakuwa umemruhusu asimamie kila kitu kinachokuhusu. Angalia ule mstari wa 4. Yusufu akaona neema machoni pake, akamtumikia, naye akamweka awe msimamizi juu ya nyumba yake, na yote yaliyomo akayaweka mkononi mwake. Je, Yesu Kristo amepata neema mbele ya macho yako, na kwa sababu umemwacha awe msimamizi juu ya nyumba yako yote na kila kitu alichonacho umekitia mkononi mwake? Maana huwezi ukasema amepata neema kwamba Yesu Kristo ana kibali katika maisha yangu, alafu hujamruhusu awe msimamizi wa vitu vyako vyote. Haujatia kila kitu chako mkononi mwake. Mkono mtupu haulambwi. Kwa hiyo huwezi ukasema tu amepata kibali wakati hujavitiisha vitu vyote chini yake. Hilo ni swali lingine ambalo nataka ujiulize. Yesu Kristo ana neema kiasi gani machoni pako? Ana kibali kiasi gani machoni pako? Je, tukikuchukua wewe mtakatifu, wewe unayemwamini, unasema Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, tukachukua na mtu ambaye ni mpagani ama mtu ambaye hamwamini Yesu Kristo, mtizamo wako wewe na mtizamo wake yeye kuhusu Yesu Kristo inapokuja kwenye fedha na uchumi, inapokuja kwenye afya, unatofautiana? Unapopata changamoto ya afya, wa kwanza kwenda kwake nani? Unakwenda kwa Yesu ama unawahi hospitali kama huyu mtu asimwamini Yesu? Sasa sisemi usiende hospitali, no. Nenda hospitali kama imani yako haiwezi kusaidia kwenye afya, huwahi hospitali, vinginevyo tutakuzika. Lakini unapopata changamoto ya fedha, je, Yesu ndo wa kwanza ambaye unakwenda kwake ukiamini ana uwezo wa kusaidia, ama na wewe unakuwa kama huyu mtu wa duniani na wewe unakimbilia kwenda kukopa mtaani? Ana kibali kiasi gani mbele ya macho yako? Najua hamjawahi kusikia neno likifundishwa hivyo, kwamba kuambiwa kwamba Yesu anatakiwa na kibali mbele ya macho yako. Unasema yeye ni Bwana mkubwa, ni Mungu. Ya. Anatakiwa apate neema mbele ya macho yako. Ha. Kumbuka, anatakiwa apate neema mbele ya macho yako. Kama vile ambavyo na wewe umepata neema mbele ya macho yake. Lakini je, amepata neema mbele ya macho yako? Mstari wa kwa anasema Yusufu akapata neema mbele ya Potifa. Potifa akatia vitu vyote, akamweka awe msimamizi juu ya nyumba yake na vyote vilivyomo akaweka mkononi mwake. 5. Ikawa tokea wakati alipomweka awe msimamizi juu ya nyumba yake na vyote vilivyomo, Bwana akabariki nyumba ya yule Misri kwa ajili ya Yusufu. Mbaraka wa Bwana ukawa juu ya vyote alivyokuwa navyo katika nyumba na katika shamba. Na watu wengine wanashangaa, kwa nini, mbona baraka ya Bwana kama baraka ya Abrahamu iko katika maisha yangu, mbona haifanyi kazi? Je, Yesu Kristo ni Bwana? Maana ni mpaka Yesu Kristo atakapokuwa mdhibiti, atakapokuwa Bwana juu ya vitu vyote, ndio mbaraka wa Bwana utaanza kuchapa kazi. Oya. Oya. Ndivyo ilivyo. Unasema vipi kuhusu akina Abrahamu na akina kumbuka Abrahamu aliona siku ya Bwana akafurahi. Usisahau hilo. Sasa tuiache hayo. Kwa hiyo Bwana alipoona kwamba kila kitu kimewekwa mikononi mwa Yusufu, ama Mungu alipoona kwamba kila kitu, Mungu ndani yako atakapoona kila kitu umekiweka mikononi mwa Yesu, kiko chini ya udhibiti wa Yesu, mbaraka wa Bwana unatanda juu ya kila kitu ulichonacho, alafu unaanza kupiga kazi. Tunaenda sawa sawa? Sasa unasema okay, sasa mwalimu nimekupata. Kwa hiyo nifanyeje? Hatua ya kwanza, hakikisha Yesu Kristo ana kibali mbele ya macho yako. Maana yake nini? Kwamba Potifa Yusufu alipopata kibali mbele ya macho ya Potifa, Potifa akampa Yusufu kusimamia kazi zake, biashara zake, nyumba yake na kila kitu alichonacho. Kwa hiyo mimi na wewe tutakaposema kwamba Yesu Kristo amepata kibali mbele ya macho yangu, maana yake nitamwacha asimamie kila kitu, iwe ni huduma, iwe ni nyumba, iwe ni biashara, iwe ni afya, iwe ni mahusiano, iwe ni watoto. Kwa sababu gani? Naamini ana uwezo wa kutunza, ninaamini ana uwezo wa kustawisha, ninaamini ana uwezo wa kufanikisha. Kwa hiyo ni hatua ya kwanza. Kwa hiyo tujicheki, kama hana kibali Bwana Yesu, basi tumpe kibali. Mbili, hatua ya pili nini? Sasa tunafanyaje ili iwe halisi? Bwana Yesu alisema kitu kimoja kizuri sana. Mungu kwanza, tuanze kwenye Malaki alafu tutarudi kwenye Mathayo. Kuna kanuni tu nataka nikuonyeshe, usipaniki. Malaki 3. Malaki 3. Kuna utaratibu ambao uko katika ulimwengu wa roho, nataka uone. Mungu mwenyewe anazungumza. Malaki 3 mstari ule wa 7 anasema hivi: tokea siku za baba zenu mmegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika.
Nirudieni mimi nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Lakini ninyi mwasema tukurudie kwa namna gani? Anasema je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnamwibia Mungu. Lakini ninyi mnasema tumekuibia kwa namna gani? Anasema mmeniibia zaka na dhabihu. Hasa nisikilize, sio swala la zaka na dhabihu nazungumzia. Ninachozungumza ni hichi. Kuna kanuni katika ulimwengu wa roho kwamba fedha yako inapokwenda na moyo wako unakwenda. Kwa anasema nirudieni nami nitawarudia. Tukurudie kwa namna gani? Anasema kwa zaka na matoleo, kwa matoleo. Kwa hiyo nisikilize kitu hichi. Twende kwenye Mathayo 6. Mathayo 6. Alafu sikie kitu ambacho Bwana Yesu mwenyewe anasema. Mathayo 6, alafu tutaanza mstari ule wa nadhani wa 19. Mstari wa 19 mpaka kama wa 21. Anasema hivi: msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo, na wevi huvunja na kuiba, bali jiwekeeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu kwa nondo wala kutu, wala wevi hawavunji wala hawaibi. Kwa kuwa hazina yako ilipo ndipo utakapokuwapo na moyo wako. Hazina yako ilipo ndipo utakapokuwapo na moyo wako. Kwa hiyo kwa lugha nyingine maana yake ni kwamba lazima ufike mahali uamue kwamba unajua nini Bwana Yesu, na kukabidhi moyo wangu. Na kwa kukabidhi moyo wangu maana yake ni kwamba nakabidhi kila kitu changu. Nini maana ya kukabidhi moyo? Maana yake ni kwamba nakutegemea wewe kwa moyo wangu wote. Tuko sawa? Angalia Mithali 3:5 anavyosema. Mtegemee Bwana kwa, ngoja tukasome. Nisije nikazungumze tu hivi. Twende Mithali 3. Mithali mlango wa 3 mstari wa 5. Anasema hivi. Mithali 3:5 anasema hivi: mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Unaona hiyo kitu? Kwa hiyo kwa kuwa tunazungumzia fedha na uchumi, ungeweza kusema hivi: mimi ni mfanyabiashara, nina biashara yangu, nafanya biashara, nakaa mwenyewe nasema okay, nataka Bwana Yesu awe Bwana katika biashara yangu, nataka awe msimamizi katika biashara yangu. Kwa hiyo nataka niachilie hii biashara ije Yesu awe Bwana katika. Nakwenda sawa sawa. Sitaki kutegemea akili zangu mwenyewe. Nataka nimtegemee Bwana Yesu kwa moyo wangu wote. Na Bwana Yesu amesema hazina ya mtu ilipo ndipo na moyo wake ulipo. Aha. Kwa hiyo nataka nimpe moyo wangu Bwana Yesu, ikiwa ni ishara na uthibitisho kwamba biashara yangu naitia mikononi mwake kuanzia leo hii. Kwa hiyo nitafanya nini? Nitaamua mwenyewe kwa hiari yangu mwenyewe kiasi ambacho naona hichi hapa, yes, nitakuwa nimetumia imani kukiachilia. Alafu nitachukua kile kiasi, alafu nitaingia kwenye maombi. Nitaenda mbele za Bwana Yesu, nitapiga magoti. Nitasema, Bwana Yesu, leo hii nafanya maamuzi kwamba nataka wewe uwe Bwana juu ya biashara yangu. Nataka uwe msimamizi juu ya biashara yangu. Kwa sababu hiyo, naomba matoleo haya ninayoyatoa kwako yawe ni uthibitisho kwamba nimeachilia imani yangu kwako na nimekukabidhi moyo wangu kwako, ili kupitia moyo wangu sasa uweze kusimamia biashara yangu. Unanielewa ninachosema? Alafu baadaye anasema asante, kwa maana naamini kuanzia leo hii wewe ni Bwana na msimamizi juu ya biashara yangu. Na kwa maana najua hutaniacha wala hutanipungukia. Alafu nasema Baba asante, kwa maana najua sababu ya mimi leo hii kufanya maamuzi ya kumruhusu Yesu Kristo kupata kibali mbele ya macho yangu na kumfanya awe msimamizi juu ya biashara yangu. Asante kwa maana mbaraka wako sasa uko juu ya biashara yangu. Asante kwa maana sasa kila kitu kitakachofanyika katika biashara hii lazima kistawi. Ninakurudishia sifa, shukrani na utukufu. Amen. Alafu hiyo sadaka yangu, hayo matoleo yangu nitayatoa, nitayatuma huko ambako amenielekeza moyo wangu. Tuko sawa sawa? Kwamba peleka sehemu fulani. Okay, umesikia ufunuo kutoka kwa Mwalimu Huruma Gadi katika vipindi vya Neema na Kweli, natoa hii kusupport injili kwa njia ya redio. Kwa hiyo unatoa. Lakini zingatia kitu hichi. Baada ya hapo huo unamsikiliza. Ataanza kukupa idea za biashara. Ataanza kukutanisha na watu sahihi. Ataanza kukuletea wateja wanaoeleweka. Tuko sawa sawa. Lakini pia uwe na tabia ya kuendelea kumshukuru na matoleo yako. Kumbuka, hazina ya mtu ilipo ndipo na moyo wake ulipo. Hiyo ni njia mojawapo ambayo unaweza kuifanya. Njia nyingine ungeweza kusema lese kwenye eneo la afya kwamba unafahamu Yesu ni mponyaji wako, sio kwa sababu anaenda kukuponya, lakini kwa sababu miaka 2000 iliyopita kupitia msalaba alikuponya. Kwa hiyo ni mponyaji wako. Kwa hiyo unaweza ukapiga magoti mbele zake ukasema, Bwana Yesu, Leo hii nafanya maamuzi, ninakukubali kwamba umepata kibali mbele ya macho yangu, kwamba wewe ni Bwana na mponyaji wa maisha yangu, wewe ni Bwana na mponyaji wa familia yangu. Na kwa sababu hiyo najua swala zima la afya zetu liko mikononi mwako. Asante kwa kuwa umenikubali. Ukifanya hivyo my friend, utashangaa magonjwa yanakoma, mashambulizi yanakoma, matatizo yanakoma, na maeneo mengine yote unaweza ukafanya hivyo. Na unaposema kwamba wewe ni Bwana, maana yake ni kwamba unaanza kumsikiliza, unaanza kumtegemea. Hufanyi maamuzi bila kuhakikisha umecheki na Bwana Yesu anasema nini. Huchukui hatua yoyote bila kucheki na Bwana Yesu anasema nini. Ndio maana ya kumfanya kuwa msimamizi, ndio maana ya yeye kuwa na kibali mbele ya macho yako. Na yeye kupitia Roho Mtakatifu atakuwa mshauri wako, atakuelekeza, atakwambia hii hapa fanya, hii hapa usifanye, atakwambia hapa toka, hapa usitoke, atakuhakikishia kwamba mimi ndio, sijui unanielewa, mimi ndio ulinzi wako, mimi ndio afya yako na kadhalika na kadhalika. Hivyo ndivyo ambavyo tunamuingiza Bwana Yesu kuwa Bwana. Moja, tunakubali kwamba ana kibali, alafu tunamruhusu awe Bwana juu ya maisha yetu. Tunakwenda sawa sawa rafiki? Vivyo hivyo unaweza ukawa una madeni, madeni yamekuelemea, yanakusumbua, hayalipiki. Okay, tafuta kile ambacho nasema, okay, labda nadaiwa shilingi 600,000, hela nilionayo ni shilingi 40,000 na sina mahali pa kupata 40,000 nyingine. Swali, je, naamini kwamba Yesu anaweza kunilipia hiyo shilingi 600,000? Tuko sawa sawa, ama 500,000 au 600,000, whatever. Je, ninaamini kwamba hii 40,000 anaweza akaitumia? Then nitakachofanya nini? Nitakwenda mbele za Bwana Yesu. Sasa Bwana Yesu, nimekuja mbele zako wewe kama Bwana juu ya maisha yangu. Nataka leo hii uwe Bwana juu ya madeni yangu ili uweze kuyashughulikia na kuyaondoa. Wewe ndio Jubilee. Biblia inasema wewe ndio Jubilee. Jubilee maana yake ni kusamehewa na kufutwa kwa madeni. Wewe ni Jubilee yangu. Nadaiwa shilingi 600,000, lakini mkononi mwangu na shilingi 40,000. Kwa kuwa wewe ni Bwana juu ya uchumi wangu na fedha zangu na hata juu ya haya madeni, naamini navyotoa hiyo 40,000 mikononi mwako, navyoitia mikononi mwako, utachukua hatua na kuondoa ili deni, kwa kuwa wewe ni Jubilee. Kwamba utaniwezesha, utanipa njia ya kuachana na ili deni na mimi niingie katika utele. Alafu unaachilia. Very simple. Very simple. Alafu utashangaa, kumbuka madeni yako aliyalipia msalabani. Utashangaa hilo deni supernaturally linaondoka. Either utapata deal ya kufanya, utapata connection, ama mwenyewe atakusamee, ama mtu ataenda atalipa ambaye humjui, utaambiwa tu deni lako lilishalipwa, hujui nani amelipa. Si ndio kazi ya Yesu? Alivyoenda Yusufu nyumbani kwa Potifa, alikuwa anamtumikia Potifa. Bwana Yesu anakupenda mno. Kama alikufa kwa ajili yako, nadhani atashindwa kukutumikia kwa maana ya kulipa madeni yako? Na tunajua tumezoea, hatujazoea kusikia hiyo lugha. Huwezi ukasema Yesu anakutumikia, unataka wewe ndio unamtumikia. No, no, no. Yeye alifanya kila kitu kwa niaba yako. Wewe unatakiwa upokee. Na unapokea kwa imani. Na huwezi ukapokea kama hajapata kibali mbele ya macho yako. Huwezi ukapokea kama hujaamua kunyenyekea chini ya mkono hodari. Kumbuka amesema jitiisheni chini ya mkono hodari wa Bwana, naye atawakweza kwa wakati wake. Mtwikeni Bwana fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana na mambo yenu. Nini maana ya yeye kujishughulisha sana? Maana yake ni kwamba anakutumikia. Ni simple language, lakini hatujazoea kufundishwa kwenye kanisa. Huwezi ukasema Yesu ananitumikia. No, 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 ndivyo ilivyo. Nini maana ya agano? Tafuta mafundisho niliyofundisha kuhusu agano. Agano maana yake ni kwamba Mungu amejikomiti kukutumikia wewe. Na najua kwenye theology zetu hatufundishi namna hiyo. Unakufuru. No. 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 Nini maana ya Mungu kukuhudumia? Nini maana ya Mungu kuhudumia wagonjwa? Maana yake anawahudumia, kuhudumia maana yake ni kutumikia kwa lugha nyingine. Kwa hiyo ondoa dini, mruhusu Bwana Yesu awe Bwana juu ya maisha yako, juu ya fedha na uchumi wako. Mkabidhi, atashughulikia. Sasa ngoja nifanye maombi kwa ajili ya watu wote ambao wanatoa kwa ajili ya matoleo ya mwezi huu wa Machi, kwa ajili ya kulipia gharama za redio, ili na wale ambao wana changamoto mbalimbali ziweze kuondoka. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa maana kupitia Bwana wetu Yesu Kristo ulikwisha kutana na hitaji la kila mtu ambaye ananisikiliza. Na leo hii kwa wao kuamua kutoa matoleo haya ni uthibitisho tosha kwamba wanajinyenyekesha na kujitiisha chini ya Bwana Yesu, kwamba Bwana Yesu amepata kibali katika maisha yao, na kwamba mbaraka wako sasa unakaa juu ya kila kitu walichonacho. Na Baba, kitendo cha wao kutoa Ninakushukuru kwa maana neema izidio ambayo inaleta utoshelevu katika maeneo yote ya maisha yao na kuwaruhusu wao kuzidi sana katika kila kazi njema inaanza kufanya kazi katika maisha yao. Asante kwa maana mbaraka wako unafanya kazi katika maisha yao. Asante kwa maana kila atakayetoa, kila hitaji alilotaka, I don't care either ametoa shilingi 5,000, anataka milioni 5, milioni 10, Baba natamka kwa mamlaka ulionipa na kwa neema yako na kwa baraka yako na kwa sababu ya kile ambacho Yesu Kristo amefanya msalabani, kwamba tunapokea hicho ambacho anakitaka. Tunasema ni cha kwetu, ni cha huyu ndugu kwa sababu ya Yesu alichokifanya. Tunakurudisha sifa, shukrani na utukufu. Amen. Naomba tutumie ushuhuda, mambo ambayo Bwana atakuwa amefanya. Nimesema imekuwa ni simple, yes najua. Tutumie ushuhuda Bwana amefanya mambo gani katika maisha yako ili tuweze kuwashirikisha na wengine nao waweze kufurahia. Kumbuka utapewa namba za simu ambazo utashiriki kutuma sadaka yako kwa ajili ya kuchangia gharama za redio. Mpaka hapa tumefika mwisho. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Tukutane kesho muda na wakati kama huu. Yesu ni Kristo na Bwana.